Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa tuanze ratiba yetu kwa kupigwa wimbo wa taifa wa Zanzibar, wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Brass band itatuongoza. Maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa tuketi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo hapa kwa ajili ya tukio la kuaga mwili wa Hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki dunia tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, tunawakaribisha viongozi wa dini kwa dua na sala fupi. Tuanze na Sheikh Hassan Othman Ngwali, Kadhi Mkuu wa Zanzibar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mola wetu mtukufu, mfalme wa mbingu, ardhi na vilivyomo, umeumba uhai na mauti kwa rehema na hikma zako. Hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako. Tunashuhudia kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na hakika Muhammad ni mja wako na ni mjumbe wako. Na bila shaka uhai ni haki, mauti ni haki, na vyote vilivyomo ulimwenguni vitarejea kwako. Mola wetu mtukufu, tumeelekea kwako kwa nyoyo pamoja na kuinua mikono yetu kwa unyenyekevu mkubwa, tukitaraji rehma na msamaha wako. Tunakuomba kwa utukufu wako kupitia mkusanyiko huu na kwa baraka za mwezi huu wa Shaaban, utusamehe makosa yetu na utujalie dua zenye kukubaliwa. Ewe Mola, ukamilifu ni wako, hakuna mkamilifu mbele yako. Mola wetu, kwa rehma, upole na uadilifu wako, tunakuomba umpokee kwa kheri mja wako dhaifu aliyerejea kwako, mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, umsamehe makosa yake na kuyageuza makosa yake kuwa mema. Muongezee ajira katika mema yake aliyoyatenda na aliyoyatanguliza. Litie nuru na ulitanue kaburi lake. Mfanyie nyepesi hesabu yake. Mpe maliwazo mema kwenye makazi yake. Umnyanyue kwa cheo na daraja na umweke katika pepo za juu pamoja na waja wako wema uliowaridhia. Ya Rab, tunakuomba uwe mlinzi wake na msimamizi kwa watoto na kizazi alichokiacha baada ya kuondoka kwake. Rabbi, tunakuomba uyalinde na uyadumishe mema yote aliyoyaasisi kwa maslahi mapana ya nchi yetu na watu wake kipindi cha uhai wake, na uyaweke katika mizani ya mema yake. Mola wetu mtukufu, tunakuomba warehemu pamoja naye na wawasamehe wote waliotangulia mbele ya haki miongoni mwa viongozi wetu, wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu na wapendwa wetu. Rabbi, yajazi tabasamu na furaha makaburi yao, huku wakitaraji kupata radhi zako katika pepo yenye neema za kudumu. Ewe Mola, kwa unyenyekevu mkubwa utokao katika nyoyo zetu, tunakuomba uturehemu pale utakapofika wakati wetu, utuondoe duniani hali ya kuwa upo radhi nasi na sisi ni wenye kuridhika nawe Mola wetu. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utudumishe katika amani, utulivu, mshikamano na uzalendo kwa nchi yetu. Rabbi, wape nguvu zilizojaa hekima na busara viongozi wetu wakuu, waja wako Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wazidi na wasaidizi wao wote wazidi kutuongoza katika misingi ya haki Maendeleo ya taifa letu. Ya Allah, tunakuomba kama ulivyotuamuru tukuombe, basi tukubalie kama ulivyotuahidi. Hakika yako ni mwenye kusimamia ahadi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Anayefuata kwa niaba ya makanisa ya CCT na Wakristo wote ni Baba Askofu Michael Afidh kutoka CCT kwa sala fupi.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, haja zote za mioyo yetu inajulikana mbele zako. Tuko hapa kwa ajili ya kumuombea mtumishi wako uliyemweka kuwa kiongozi wa taifa letu, akatuongoza kufuata misingi yako uliyomuongoza. Na sasa Mungu umemwita kwako. Tunakusihi na kukuomba kwa rehema zako nyingi, umsamehe yale yote aliyokukosea wakati akiwa hapa duniani. Uyakubali yale mema aliyoyatenda na yale aliyokukosea Mungu ukayageuze kuwa mema, ukamwondoshee adhabu zote za kaburi. Mungu ukamjalie baraka zako tele. Amekuamini na kukutumaini akiitafuta pepo iliyo njema ya Firdausi. Hakika umjalie Mungu akaione pepo hiyo. Wabariki na wale wengine wote ambao tuko mbele zako sasa. Utusaidie, usikie sala zetu na maombi yetu. Bariki familia yake aliyoiacha, uwape furaha na amani na faraja iliyo kuu. Tukimwombea zaidi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia, umpe faraja na umjalie Mungu kicho kitakatifu. Mbariki pia Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na familia yote. Mungu, hatutaacha kukuomba kwa kuwa ndiyo kazi yetu kukuomba wewe. Utupe faraja iliyo kuu, ili Bwana hakika yako unatupenda na unapotuita neema na faraja ni kwako. Bwana, hatutaacha kukuomba siku zote. Utupe faida na baraka tukuombapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kwa niaba ya waumini wa madhehebu ya Hindu nimkaribishe Mheshimiwa Bagwanji Meisuria atuongoze kwa sala fupi.
હે ભગવાન, આજે Ali Hassan Mwinyi આત્માને શાંતિ આપજો, તેમજ એના પરિવારને સબૂર અને શાંતિ આપજો. ઓમ શાંતિ બ્રહ્મ શાંતિ પરમ શાંતિ સર્વગુણ શાંતિ સામા શાંતિ રે સદહય શાંતિ વનસ્પતઃ શાંતિ વિશ્વે દેવાઃ શાંતિ બ્રહ્મ શાંતિ સર્વગુણ શાંતિ રામા શાંતિ. ઓમ શાંતિ શાંતિ શાંતિ. Mwenyezi Mungu Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi amweke peponi. Amin. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, sasa ni wakati wa kupata wasifu wa hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa heshima na taadhima nimkaribishe Bwana Juma Mkumi, Katibu Mkuu Utumishi. Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ujiandae kwa salamu fupi.
Bismillah. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wa kitaifa, waombolezaji, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ufuatao ni wasifu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kuzaliwa. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1925 katika kitongoji cha Binga, kijiji cha Kivule, kata ya Dondo, tarafa ya Kisiju, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 10 wa marehemu Mzee Hassan Mwinyi Chande Magandi. Elimu. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipata elimu ya malezi na makuzi ya dini ya Kiislamu akiwa na wazazi wake na baadaye kuletwa Unguja. Hayati Alhaji Hassan Mwinyi alipata kusoma shule ya msingi Mangapwani mwaka 1933 hadi mwaka 1936, akawa miongoni mwa wanafunzi wawili waliofaulu na kuchaguliwa kuendelea na masomo ya kati shule ya Dole. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alisoma shule ya elimu ya kati Dole, yani middle school, mwaka 1937 mpaka mwaka 1940 ambapo alisoma mpaka darasa la 4. Alijiunga na masomo ya ualimu chuo cha Dole Unguja na kuhitimu kati ya mwaka 1941 hadi 1944 na kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1945 mpaka 1946, huku Unguja ikiwa ndiyo kazi yake ya kwanza kama mtumishi wa serikali. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chuo kikuu cha Durham, Uingereza, ambako alipata mafunzo mbalimbali ya ualimu kati ya mwaka 1954 hadi mwaka 1956 na kutunukiwa diploma ya ualimu. Utumishi wa serikali na wanachama wa Afro Shirazi Party. Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu alifanya kazi ya ualimu wa chuo cha ualimu Dole Unguja. Alipanda cheo na kuwa mkuu wa chuo cha ualimu hapa Unguja. Hivyo alifanya kazi za utumishi wa serikali katika nafasi za kuwa mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa chuo cha ualimu na hatimaye kuwa mkuu wa chuo cha ualimu Dole hapa Unguja. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijiunga na siasa na kuwa mwanachama wa Afro Shirazi Party ASP tangu kuanzishwa kwake kwa chama hicho mwaka 1957 kama mwanachama mwanzilishi, akihusika sana katika uandaaji wa mikakati ya chama. Wanachama wake ulikuwa wasiri sana, kwani ilikuwa kinyume na sheria za wakati huo mtumishi wa serikali kuwa mwanachama wa chama cha siasa chenye mlengo wa kuondoa wakoloni. Uongozi katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mnamo mwaka 1964, mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliongozwa na ASP chini ya hayati Mzee Karume, Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu ya Zanzibar, kazi aliyodumu nayo hadi mwaka 1966. Mwaka 1966 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alihamishiwa kwenye shirika la kimkakati la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lililokuwa linajulikana kwa jina la Zanzibar State Trading Corporation ZSTC. Shirika hilo lililokuwa linahusika na zao la karafuu ikiwa ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Mwaka 1970 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijitoa katika utumishi wa serikali na kuingia kwenye utumishi wa kisiasa baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972. Wakati huo rais wa Zanzibar ndio alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1984 Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa rais wa muda wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa muda wa siku 90 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi kufuatia rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzuru nafasi zote za chama na serikali. Kufuatia uchaguzi uliofanyika mwaka 1984, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa tatu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi mwaka 1972 hadi 75 alifanya kazi chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni waziri wa afya. Mwaka 1975 hadi mwaka 1977 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi katika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mnamo mwaka 1977 alijiuzulu kwa kuwajibika kutokana na mauaji ya wafungwa yaliyotokea mkoani Shinyanga yaliyofanywa na maafisa wa chini ya wizara yake iliyokuwa akisimamia. Hatua ya uwajibikaji wake Alhaji Ali Hassan Mwinyi ilimpatia heshima kubwa ambayo imeenziwa hadi sasa. Mwaka 1978 hadi mwaka 1981 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi kwa uteuzi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Pia mwaka huo wa 1978 aliongezewa mawanda na kutakiwa kusimamia nchi za Kiarabu, yani Middle East, kama High Commissioner wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliitwa nchini mwaka 1981 na kuwa waziri wa maliasili na utalii kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 84. Katika mabadiliko madogo ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyafanya katika serikali yake. Mwaka 1985 kufuatia uamuzi wa baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kung'atuka madarakani, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Kazi ya uongozi katika taasisi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewahi kuwa mkuu wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kuanzia mwaka 1985 alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka alipostaafu, na baadaye aliteuliwa katika vyuo kadhaa ikiwepo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi anayo foundation ijulikanayo kwa jina la Ali Hassan Mwinyi Foundation. Hii inajumuisha na kuendeleza desturi zake za kushajiisha ustawi wa watu walio katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa akishajiisha matumizi ya Kiswahili Katika kuunganisha nchi zetu za Afrika baada ya kuunganishwa na lugha za waliokuwa wakitawala, alipewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Misingi aliyoijenga imefanya Kiswahili kuwa lugha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kamisheni ya Umoja wa Afrika, na njozi yake ilikuwa ifikie wakati lugha ya Kiswahili iwe lugha ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa mlezi wa jitihada mbalimbali za kushajiisha Kiswahili nchini na nje ya nchi. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Baadhi ya mafanikio ya hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wake. Kwanza, kuwa rais wa tatu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na rais wa awamu ya pili wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kukabidhiwa majukumu ya kukaimu hadi kuchaguliwa rasmi rais wa awamu ya tatu na rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alifanya kazi kubwa na makini ya kuinua uchumi wa Zanzibar ambao ulikuwa chini. Bidhaa zilikuwa zinauzwa katika maduka ya bidhaa muhimu pekee na adimu. Alifungua milango kwa bidhaa kuingia nchini ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hizo katika nchi kwa wakati wake. Pia kuwa kiongozi wa mfano kiasi cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumwelezea kuwa kama mtu wa haki asiyeegemea upande wowote na mtu mnyenyekevu na muumini wa demokrasia. Akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya mageuzi ya kuhakikisha kuna kuwepo hifadhi ya fedha za kigeni katika Benki Kuu. Alifungua uagizaji wa bidhaa hasa muhimu na zilizokuwa adimu. Kwa msingi huo alianzisha soko huru la bidhaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondoa vizuizi mbalimbali vya uingizaji bidhaa nchini. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano alifanya mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na urekebishaji wa miundo chini ya IMF na Benki ya Dunia ili kuifanya Tanzania kusimama kwa uwezo wake yenyewe. Kutokana na hatua zake za kiuchumi aliitwa jina la Mkombozi. Aidha, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mageuzi katika sekta ya elimu kwa kuifanya kuwa huru na kusababisha kuanzishwa kwa shule binafsi, vyuo na vyuo vikuu hapa nchini. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mageuzi katika habari na kusababisha uanzishaji wa redio binafsi na vituo vya televisheni, na wamiliki wa vyombo vya habari wanamtambua kuwa mwanzilishi wa uhuru wa habari Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alifanya mageuzi ya kisiasa na kuwezesha kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini kwa njia ya amani na utulivu. Kwa kazi hiyo anatambuliwa na wachambuzi wa kuwa ni baba wa demokrasia. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa alianzisha utaratibu wa kukabidhi madaraka kwa amani baada ya kipindi chake cha kikatiba cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisha na kukataa vishawishi vyote vya kuongeza muda. Hivyo alikuwa mwanzilishi wa kukabidhiana kijiti cha madaraka kwa mujibu wa katiba na kuanzisha utamaduni huo ambao umeendelezwa na waliomfuata. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alitambulika kwa umakini wake katika kuheshimu anuai za jamii, hasa mila na desturi mbalimbali za jamii. Alikuwa anaheshimu matakwa ya dini zote, Uthibitisho wa hilo unatokana na namna alivyotatua tatizo la kijamii lililomfanya aitwe Mzee Ruhusa. Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kustaafu siasa amekuwa mshiriki wa matukio yote ya ndani na nje ya nchi kwa unyenyekevu wake na kutoa ushauri wa aina mbalimbali kila anapotakiwa kufanya hivyo. Hakika atakumbukwa kwa kauli zake nyingi alizotoa katika jamii. Mfano wao mmojawapo ni kama ifuatavyo: maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi mzuri kwa hao watakao kusimulia. Mwisho wa kunukuu. Nishani na tuzo. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ametunikiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pili, shahada ya udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania. Tatu, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala. Nne, Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Nairobi. Tano, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika Khartoum, Sudani. Na amekuwa akipokea makombe ya Dar es Salaam Rotary Marathon ya mtembeaji mzee sana kwa miaka mingi mfululizo alipokuwa na afya njema. Ushiriki katika kuendeleza kazi za jamii. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni mwanamichezo, hasa mchezo wa kukimbia au mbio fupi, tabia ambayo imempatia jina la Fit Old Man, ambaye ameongoza matembezi mengi ya hisani kwa ajili ya kuimarisha hali za maisha ya watu na jamii. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa mlezi wa Dar es Salaam Rotary Marathon na rais wa British Tanzania Society. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na alipendelea sana kusoma Qur'ani tukufu na kufanya ibada kama ilivyoelekezwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Familia. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alioa wake wawili ambao ni Bibi Siti na Bibi Khadija na kujaliwa kupata watoto 12, 6 wa kiume na 6 wa kike. Pia alijaliwa wajukuu kadhaa. Pia Mzee Mwinyi amekuwa mlezi wa watoto na vijana walioondokewa na wazazi wao zaidi ya 50 na kuwapa malezi mema na bora, wakiwemo wafuatao. Mmojawapo ni Mheshimiwa Balozi Mahbudu Thabit Kombo Jecha ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Italy, na pia kaka yangu Dr. Abdullah Hasnu Makame ambaye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Ugonjwa na kufariki. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka 2023 huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini kuendelea na matibabu katika hospitali ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam ambapo alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari majira saa 11:30 jioni akiwa na umri wa miaka 99. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu amthibitishie matendo mazuri aliyoyafanya mzee wetu kuwa sehemu ya nyongeza katika uzito kwenye mzani wake wa kheri, na amsamehe kwa yale aliyoteleza kufanya kwa kujua au kutokujua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Sasa ni salamu fupi kutoka kwa viongozi, tukianza na Mheshimiwa Idrisa Mustafa Kitwana, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Wakati huo huo, Profesa Ibrahim Hamisi Juma, jaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, hujiandae. Niwaombe viongozi tutumie muda mfupi zaidi, tuna safari ya kwenda msikitini alafu tunakwenda Mangapwani. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi wote wa meza kubwa, itifaki inaizingatia. Mheshimiwa, awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo sote hapa tukiwa tumekusanyika kwa lengo la kuaga mwili wa mzee wetu mpendwa, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, tunatoa pole kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa msiba huu mkubwa uliotupata wa Tanzania. Kwa dhati kabisa tunatoa pole kwa familia, wanafamilia, ndugu na marafiki wa Tanzania wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na kifo cha baba yetu mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, baba yetu kipenzi chetu. Mheshimiwa Rais, tutakumbuka kuwa mzee wetu huyu ni mwana mageuzi kwa upande wetu sisi tunayemuona ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Sisi kizazi cha sasa cha rika hii, mwenendo wa mzee Mwinyi na maisha yake yote kwetu ni kama encyclopedia isiyofutika ya kujifunza mambo mema na mazuri kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Hakika falsafa zake za uongozi zilitufanya tuendelee kumkumbuka siku hadi siku. Mheshimiwa Rais, tutaendelea kujifunza siku zote kwa matendo mema ya mzee wetu huyu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa wema wake, unyenyekevu, busara, hekima, utulivu na uvumilivu. Kwa hakika yatabaki kwenye nyoyo zetu. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi tumeguswa sana na kifo cha mzee wetu huyu, lakini tukiri kwamba hii ni kazi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsi dhaikatil mauti. Sisi tunapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huu ni uwezo wake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kuwapa pole Watanzania wenzetu wote kwa msiba huu mzito uliotuachia simanzi, majozi makubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, leo shughuli hii inayofanyika kwenye mkoa wetu hapa ni baada ya kutokea jana shughuli hii ilipoanzia kwa pacha wangu Albert Chalamila kule Dar es Salaam, na leo tumeipokea sisi hapa. Mheshimiwa.